Mtu anaona kwamba labda mwanamke hahusiki katika kusoma dini. Hakuna. Mwanamke hahusiki katika kufundisha, kuelimisha, hakuna. Mwanamke katika Uislamu haya yote amepewa sharafu, asome, afundishe, alee, lakini pia ajenge kizazi kilichokuwa bora. Tunasoma kwa wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wa kike wengi walikuwa wanapokea hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tumezipokea na tunazifanyia kazi, hatujazibagua kusema kwamba hii amepokea mwanamke, hii amepokea mwanamme. Na wakati mwingine zipo hadithi walizopokea wanawake ndiyo sahihi na zimekubalika kuliko hadithi ambazo zingine zimepokelewa na baadhi ya wanaume. Kwa hiyo kuwa wewe mwanamama hakukurudishi nyuma wewe katika kujifunza, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, Mungu anawainua na anawainua daraja zilizokuwa bora wale ambao waliopewa elimu.